Kwa kututetea hata wakati ambapo tulikuwa hatufahamu. Bwana, umepigana kwa niaba yetu. Mfalme, umepigana kwa niaba yetu. Wewe uliye Mungu muumba mbingu na nchi, jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe Bwana. Siku ya leo Bwana ni siku ambayo umeifanya, ni siku ambayo umeitengeneza, ni siku ambayo umeiumba, na ndiyo maana Bwana tunakushangilia siku ya leo. Hebu mpigie Bwana makofi, kwa sababu yeye pekee anastahili, kwa sababu yeye pekee ndiye mweza, kwa sababu yeye pekee ndiye Bwana, kwa sababu yeye pekee ndiye Mwokozi. Kwa wewe uliyefika na unatarajia kusikia kutoka kwake, mshangilie Bwana mara moja tena, kwa sababu anastahili sifa. Mshangilie tena kwa sababu anastahili sifa. Mshangilie tena kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba. Kama unafahamu imba na mimi. Mbinguni kuna wenye uhai wanaomwimbia. Imba kwa kumaanisha mbinguni mara moja. Mbinguni, mbinguni
Kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba,
wakisema
wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana,
mara moja tena, wastahili.
Bwana Yesu akisema, wastahili wewe Bwana, akisema, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
Baba, siku ya leo ukaseme nasi tena neno lako lililo taa na nuru, neno lililo hai liwezalo kupenya mawazo, mioyo na siri za ndani, likaseme na sisi siku ya leo. Lainisha mioyo yetu Bwana, neno hilo likamee ndani yetu na kuleta matokeo, tukakue tena siku ya leo na tuzidi kukufanana wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na kanisa tuseme amen, amen. Hebu mpigie Bwana makofi siku ya leo, mpigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla haujakaa, msalimie jirani yako. Jamani, msalimie jirani yako, msalimie tu. Ehe, salamu inatosha, salamu inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Leo kabla sijapoteza muda, ni heshima yangu mbele za Mungu kwanza nimshukuru Prophetess Bahati Mwakalinga kwa kukubali kuja kutuhudumia siku ya leo, lakini zaidi ya yote ni kuandae pia tu. Mara nyingi tunaweza tukasikiliza neno la Mungu kimazoea au kasikiliza kwa sababu ya ufahamu wa mtu anayezungumza. Ninakuomba siku ya leo tena ukalisikilize neno la Mungu kwa sababu ndio tiba ya mioyo yetu. Basi bila kupoteza muda nimkaribishe mtumishi wa Mungu Prophetess Bahati. Naomba kwa heshima zote tumpigie Mungu makofi mtumishi wa Mungu anapokuja mahali hapa.
Amen. Naomba tukae. Hallelujah. You have won the victory. Give me strings, not do do do. Hallelujah. You have won it all for me. Death could not hold you down. Hallelujah. So tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Namshukuru mchungaji na mama kwa kunipa kibali cha kusogea na kusimama madhabahuni hapa kwa mara nyingine tena. Hallelujah. Nimefurahi leo nawaona kukiwa kuna mwanga. Siku ile ilikuwa usiku, unaweza ukaona mtu ukaona wawili kama mmoja. Lakini today tunaonana vizuri. Hallelujah. Nisaidie kumwambia mama yoyote jirani yako, mwambie Happy Mother's Day. Au wote ni wabinti? Mama Kasubi peke yake na mimi. Wangapi ni mothers? Jivunie, praise God. Jivunie kuitwa mama, is a grace, ni neema. Wengine ni mama wa kiroho, wengine tunalea watu, wengine ni mothers to be. So kila mtu mwambie mwanamke Happy Mother's Day. Hallelujah. Na ni bora ukaitikia vizuri kama unatarajia kuwa mama siku moja, ukaitikia kwa ujasiri. Praise God. Unachukua mambo kwa imani. Unasema amina, lakini kwa ajili ya kesho yangu ambayo nitakuwa huyu ambaye Mungu anataka niwe. Bwana Yesu asifiwe. So nilete salamu za mume wangu. Anatusalimia. Amen. Anatusalimia. Ameingia, yuko mjini kwa ajili ya kazi. Ndio maana nikapata mteremko kidogo. Praise God. Yeah. So tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Anawasalimia sana. Amen. Tufungue moja kwa moja. Mtu akikutazama kuna vitu ambavyo atavutiwa navyo kwa mara ya kwanza. Hiyo ndo charm. Lakini kuna vitu ambavyo vitamfanya mtu aombe appointment ya pili. Mtu wa nje anaweza kawavuta watu karibu na wewe, lakini mtu wa ndani anawafanya watu wakae na wewe. So unapozungumzia charm, unazungumzia ile outlook, unazungumzia tu ule muonekano, namna mtu anavyojipresent and so forth. Na kwa sababu ya ulimwengu wa kidigitali sasa hivi, kila mtu ana access ya kupata nondo za namna ya kujiposition. Zamani ilikuwa tukienda kupiga picha studio lazima wote tusimame tuweke hivi, lakini sasa hivi tumeweka pose. Unaweza ukaenda Google kaambiwa mwanaume simama hivi, you see that? Kwa hiyo hivyo vyote vinaweza vikamvuta mtu akaanza akasema hello, lakini kuna kitu ambacho lazima mtu awe nacho ndani ambacho kitafanya watu wanaokuja kwako wakae. Na sio tu watu, vitu vinavyokuja kwako vikae. Kuna watu kwa sababu ya ile charm Ulienda kwenye interview ukapata kazi, baada ya kupata kazi ukaanza kufanya kazi, lakini sasa baadaye unavyoendelea kukaa nao wanaanza kumuona yule mtu wa ndani, unakosa kugrow kwa sababu kuna kitu kile cha ndani ambacho hakiko sawa. Na mojawapo ni hiki, the fear of the Lord, kumcha Bwana. Umeajiliwa, ni mdada, umeanza vizuri, umeanza biashara vizuri, watu wakavutiwa na mabango. Dar es Salaam ni wazuri sana kwenye hilo eneo, mabango mazuri ya biashara, ofisi, ukiona kwenye mtandao unasema hii ni biashara. Baada ya muda unaanza kudup, kwanza kutapeli watu, tumii mizigo yao. Sasa hiyo ni yule mtu wa ndani. Na mara zote nimekuwa nikisema usifanyie kazi sana mtu wa nje ukasahau wa ndani. Wa nje ni just single look. When someone sees you mara ya kwanza, akakuona tu mara ya kwanza akaona, atakuja karibu na wewe. Lakini kitakachomkaa naye huyo mtu ni yule wa ndani. Sasa most of us we spend a lot, tunatumia sana nguvu, tunawekeza sana fedha nyingi kwa mtu wa nje. Tunasahau kuwekeza kwa mtu wa ndani. Nimekaa wakati mwingine na wadada warembo sana, mrembo unakutana na mdada ameingia ofisini, unasema Bwana Yesu ulitulia wakati unafanya kazi. Lakini pia namna ambavyo huyu dada anavyojiposition, unasema huyu dada anajielewa. Lakini unapoanza kuongea naye unasema hii kichwa, Yesu nisaidie, nitakijaza maarifa kwa miaka mingapi? Unazidi kuongea naye unawaza hii ngoma hii labda miaka mitatu hivi ndio itakaa sawa. Na bado anataka aone majibu in a night. Wakati unamuona huyu anatakiwa aanze abukudu. Na kwa sababu tunataka visibility, mtu wetu wa ndani, wengine amejeruhiwa kama wanawake amefanyaje. So tunafanya sana kazi na mtu wa nje ili tutajaribu kuonyesha watu kwamba tuko sawa, mambo yako salama. Tuonyeshe na hii ulimwengu wa mitandao, tuonyeshe kwenye mitandao kwamba tuko sawa sawa, mambo yote yako sawa. Kwa tunawekeza zaidi kwa mtu wa nje, tunasahau wa ndani ambaye ndiye wa muhimu. Siku moja nilikuwa nazungumza na wanawake Tanga, wakati nazungumza nao kwenye kongamano wamekaa wengi, akasema nimesikia sifa zenu. Nimesikia sifa zenu wanawake wa Tanga kwamba you are good, nyinyi mnajua kupika. Tanga wanasema waja leo warudi au rudi. Tanga mnaoga, amuogi maji, mnaoga chai. Chai iliyowekwa iliki, mdalasini, ndio waume zenu wanaoga hivyo. Afu hawatembei kwenda bafuni, wanabebwa mgongoni. Nikasema nimesikia habari zenu. Kwa hiyo nataka niulize, wangapi mnataka Mungu akutane na ndoa zenu? Ukumbi wa watu zaidi ya 1500, zaidi ya 1000 amenyosha mikono. Na unajua wanawake wa Tanga pia ni warembo, right? Kwa muonekano na hizo sifa ulizonazo, mimi nilikuwa natarajia hakuna ndoa yenye shida kwenye huo mkoa. Nikagundua zaidi, nikasema sasa mbona mnanichanganya? Mimi nimekuja nijifunze mambo yenu ili yakatusaidie sisi wengine wa bara hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe ni huyo mtu wa nje, ni hivyo vitu vya nje wameviwekezea nguvu sana, lakini bado wana struggle. Kwa maana ya kwamba unaweza ukawekeza sana kwa mtu wa nje na bado ukaendelea kupitia struggles kwenye hatua zako za maisha. Ukaendelea kupitia magumu kwenye maisha yako unayoishi. Kwa sababu ni Mungu anapokaa ndani ndo anakupa maarifa ya namna ya kutembea, ya namna ya kuishi kwenye kila kitu kwenye maisha yako. Ndio maana ya the fear of the Lord. Kumcha Bwana ni kumwabudu Mungu, ni kusoma neno, ni kuomba, ni kutafuta maarifa ya kimungu ambayo yatakusaidia kwenye kila hatua ambayo unatembea, kwenye kila kitu ambacho unakifanya kwenye maisha yako. Na ulimwengu sasa hivi kwa sababu ya mashindano, asilimia kubwa yetu sisi wakina mama, wanawake, tunajikuta tunaingia kwenye mikumbo mingi ya vitu ambavyo havitusaidii. Roho Mtakatifu ananiambia nisisitize, tunajaribu sana kuwekeza kuonekana kwamba ni sawa wakati sio sawa. Haupaswi kulazimisha kuonyesha kwamba ni sawa wakati ni si sawa. Unachopaswa ni kumruhusu Roho Mtakatifu afanyie kazi mahali ambapo hapako sawa ndani yako. Hiyo sawa itaonekana tu.
Mtu wa ndani akiwa ameponywa, ametengenezwa, ufahamu wako, ubongo wako ukiwa umetengenezwa, moyo wako umetengenezwa, nje vita reflect. Roho yako ikiwa imekaa sawa, itaonekana nje. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema mwanamke amchaye Bwana ndo atakayesifiwa, maanake kuna standard. Kuna standard. Na standard ya juu ya mwanamke maana yake ni kwamba pamoja na hayo yote ulionayo, be beautiful, upendeze nje, lakini cha juu kabisa ambacho unapaswa kuwa nacho ni kumcha Bwana. Hiyo ndio kiwango cha juu cha mtu ambaye anamtafuta Mungu. Mwanamke ambaye anataka kujitengenezea daraja lake la tofauti kabisa ni kumcha Bwana. Tena si kumcha Bwana kwa maneno, kumcha Bwana katika roho na kweli na kutembea katika utakatifu. Unapoanza safari ya kumtafuta Mungu, unaanza safari ya kujitafuta wewe. Kwa sababu unajipata mahali ambapo unamtafuta Mungu. Nirudie. Unapoanza safari ya kumtafuta Mungu ni sawa sana kwamba umeanza safari. Kwa mfano, unasema namtafuta Mungu hapa. Unapoanza safari kutembea kuelekea hapo, wewe akili zako ulikuwa unasema naanza safari ya kumtafuta Mungu katika kufunga, kuomba, kusoma neno na kumtumikia, kufanya yote. Namtafuta Mungu. Lakini katika ile safari haumpati tu Mungu, unajipata na wewe. Tunajipata tunapoanza kumkaribia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye ambaye ametuumba. Kwa unapomkaribia yeye, unaanza kujua vitu kuhusu wewe ambavyo hukujua kama viko. Unaanza kujua mambo ambayo wewe hukujua kuhusu wewe. Kwenye kumtafuta Mungu mimi nilikuwa sijui kama kuna vitu vingine naweza nikafanya. Ni katika kumtafuta Mungu naanza kujua, kumbe mimi hata zege naweza kubeba. Praise God. Na zege naweza kubeba, nakwambia. Nenda siku moja mafundi wanajenga, nikaanza kusukuma lile toroli zito, nikasukuma nikakuta limevuka mpaka mahali pa kumwaga, nikamwaga. I'm like, na zege naweza pia kuibeba. Kwenye kumtafuta Mungu nikagundua, kumbe mimi na haya mengine najua. Ni katika kumtafuta Mungu nikagundua kusudi la kuzaliwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua kwamba kumbe ni zaidi, mimi ni zaidi ya yule ambaye labda nilikuwa najua. Maana nilikuwa najua labda mwanamke ni pambo tu na hivi peke yake. Lakini kwenye kumtafuta Mungu nikajua hapana, mimi ni mashine, nimetengenezwa. Na nimetengenezwa maalum kabisa kwa ajili ya kusudi fulani. Yaani wakati Mungu ananiumba aliwaza kitu ambacho anataka kukifanya duniani, akaniumba. Isipokuwa akanipa mwili wa kike. Na hata mwili, kimo changu na kila kitu, mwili ni unatosha kabisa kwenye kusudi. Maana maombi yanakimbizana na a lot of prayer walks, kutembea sana. Sasa ningetembeaje kama ningekuwa sina mwili huu? Yaani sasa huu mwili nikiwa natembea naweza kukukimbiza. Nikitembea kawaida hivi tukiwa tunatembea mazungumzo unanipita. Lakini tukiingia kwenye prayer walk na sasa tunaomba tunatembea, unipate. Ukija kushtuka ni tumeshavuka Kigamboni, tunatafuta Kinzundi. Kinzundi ni wapi sasa? Huku dogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaniwaya sawa sawa, akaniwaya akanitengeneza sawa sawa na kitu ambacho alitaka kufanya. I am more than a beauty that people sees outside. Ni zaidi ya yule mtu ambaye watu wanamuona nje. Kuna vitu nimevibeba ndani, na hivyo vitu nitaanza kuvijua wakati ambapo naanza kumsogelea Mungu. Ukianza kumsogelea Mungu ndo unajua mimi kumbe naweza kupika, mimi naweza nikafanya biashara, mimi naweza nikaomba, mimi naweza nikahubiri, mimi naweza kumbe nikafanya uinjilisti, naweza. Unapoanza kumsogelea Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ataanza kukwambia fanya hiki. Utajiuliza, nifanye hiki nafanyaje mimi? Mbona sikijui? Bwana Yesu asifiwe. So kama mwanamke haujaumbwa tu sio kwa ajili ya urembo peke yake, kuna kitu zaidi ndani yako na ambacho lazima ukitambue muda ambao unaanza kumtafuta Mungu. When you are approaching God, you are approaching the identification of yourself. You are going there to identify yourself, to know who you are, to know what you're capable of. Kujijua wewe ni nani na unaweza kufanya nini. Kwa tumetengenezwa kwa sura na mfano wa Mungu ambaye anashindwa kuelezeka. Maana mwingine anasema, sasa sura na mfano wa Mungu mbona hatufanani? Ndio maana Mungu anasema huwezi kumuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Yumkini kuna siku anaweza kaonekana kama fulani, kama wewe, whatever. He's undescribable. Lakini wote ni mfano na sura yake. Na tumeumbwa sawasawa na mfano na sura yake, tukiwa na matamanio tofauti na maono tofauti na desire tofauti, tuna makusudi tofauti tofauti, nilichokibeba mimi tofauti na nilichokibeba mtu mwingine, lakini wote ni kwa sura na mfano wa Mungu. Na unapoanza sasa kumsogelea Mungu, unaanza kujipata. Sema kujipata. Unaanza kujipata. Wakati mwingine nimekutana na watu amezama kwenye addiction ya kitu fulani, anafanya baba amezama kwenye ulevi, amezama kwenye uzinaa, mwingine amezama kwenye kula sana. I've met people ambao wana addiction ya kula. Amezama kwenye kula sana. Yote hayo unaweza kusema ni kwa sababu labda kuna kitu anapitia na nini. No, anajitafuta kule ndani, hajajipata. Hajajipata. Na kile ambacho anakitafuta, anakitafuta upande mwingine badala ya kukitafuta the side of God. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anafikiri anakitafuta mahali sahihi, sababu nikisha kula sana nitajisikia nimetosheka. Nikinywa nyingi sana najisikia nimetosheka. Nikiwa na mademu wengi sana ndo nitaonekana ni mwanaume sahihi. No, kumbe anajitafuta kule ndani. Kuna kitu kiko wazi, anapaswa kujipata. Na tunajipata chini ya msalaba. Tunajipata kwa Yesu. Tunajipata tunapomsogelea yeye. Haleluya. Tunapoendelea kwenda karibu naye ndo unaanza kujipata kama mwanamke. Na usipojipata kama mwanamke ni chaos. Mwanamke ambaye hajijui yeye ni nani ni shida. Na mwanaume pia ni shida. Sio tu mwanamke peke yake, hata mwanaume. Usipojijua wewe ni nani ni shida. Unaweza kufanya chochote. Unaweza kwenda popote. Unaweza kufanya maamuzi yoyote kwa sababu hujijui wewe ni nani. Waliojijua wao ni kina nani ndio watu ambao wanaishi maisha yenye kujizuia. Kujizuia kwa mtu kunakuja baada ya mtu kujitambua. Mimi nikishajua mimi ni mwana wa Mungu. Najua kama mwana wa Mungu, kwa hiyo kila mahali ninapoenda nambeba Mungu. Kuna mahali unikuti, kuna vitu unikuti nikifanya, kwa sababu nimeshajua kwanza mimi ni mwana wa Mungu. Okay, cha pili nikishajua mimi kusudi langu ni hili. Bwana Yesu asifiwe. Hili kusudi nililolibeba linanipa mipaka ya kufanya vitu. Linani guide kwenye maamuzi ambayo nayafanya. Nafanya maamuzi sawa sawa na kusudi nililolipa. Siwezi nikafanya nje ya kile ambacho nimekibeba. Mungu amenituma shambani, ameniambia shamba lako la kulima ni hili hapa. Lima hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nabeba jembe naanza kwanza, ngoja nikalime kwanza kwa jirani Mungu. Nikalime kule. Ah, kule ndo nimeona majani yako mengi zaidi. Ngoja nikalime kule. Do you understand? Mtu ambaye hajajipata yeye ni nani, hajajipata ameletwa kufanya nini duniani, atafocus kwenye mambo mengine. Lakini ukishajipata wewe ni nani na umeletwa kufanya nini duniani, una focus kwenye kile ambacho Mungu amekuita kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Shamba lake amekuwa sign, ameweka plot namba hii ni ya kwako ya kuifanya. Wewe nitumikie kwenye eneo la biashara, wewe nitumikie kwenye hiki, wewe nitumikie kwenye uinjinia, wewe nitumikie kwenye udaktari, wewe nitumikie kwenye eneo hili na hili na hili. At the same time, kama ni mwanamke uwe mama, at the same time uwe mke. Alichokifanya Mungu ni kutupa crowns nyingi kama wanawake, kutupa mataji mengi, kwamba pamoja na kwamba una taji la kuitwa mtoto wangu, nakupa taji lingine utaitwa mke. Na mwanaume sijawacha, na uitwa mwanaume mume. Taji la kuitwa mke. On top of mke nimekupa taji la kuitwa mama.
Nimekuamini, ndio maana nimekupa multiple responsibilities. Nimekupa majukumu mengi kwa sababu nimeona unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuyafanya yote. Kwanza yanaanzia kwenye kujitambua. Mama asiyejitambua ndo nashangaa anaacha watoto nyumbani, hawana mwelekeo, hawajui watakula nini, watalala nini, kiguna njia. Bwana Yesu asifiwe. Ni binti asiyejitambua ndo utashangaa anatafuta validation, anahisi. Wakati nasoma sisi kuna watu wale ambao atukuzwe Yesu, nilisoma shule za wasichana zote. Unajua unapokuwa shule kuna wale watu ambao walikuwa famous. Okay, walikuwa kama vile ni watu ambao wakikaa stori zao wanasimulia namna ambavyo men are after them. Wanaume wanawafuata wengi na hivi. Kwa wakati wengine na shrink kama mbona mimi hawanifuati, kwa labda mimi ndo na mapungufu, kwamba wao ndo masuperstar kwa sababu yani wanasimulia boyfriend wangu amefanya hivi, kaniletea hii, unaona, mnaona kama vile wao ndo wanaenda na wakati. Kumbe wao ndo walikuwa wanaumwa, afu sisi wengine ndo wazima. Wao ndo walikuwa wanajitafuta, hawajielewi, wamepotea, alafu sisi ndo tumejipata. Kwa unaweza kukutana na binti anajaribu kila kitu na Mungu anawaona singles. Unaweza kukuta amekaa lakini ana namba kadhaa na ana watu, kila mtu baby 1, baby 2, baby 3, baby 4. Na Mungu anawaona, anawaambia hapo mlipo. Ukiambiwa una mtu uko na aki, ukimuuliza kwa undani kwa nini unahangaika, kwa nini hujatulia na mtu mmoja, haelewi nini cha kueleza, ni kwa sababu hajajipata. So when you find yourself, that's when you start living. Unaanza kuishi pale unapojipata, na unajipata kwa Yesu. Ukishamfikia Yesu ndo unakuwa umejipata, na ukishajipata unaanza kuishi. Na unaishi nini? Kuishi ni kusudi. Kuishi sio kuongeza miaka. Living is a purpose. It's not adding the number of years that you're living on earth. Kwa hiyo hata kama umeishi miaka hapo ulipofika na haujui kusudi lako, wewe unafikiri tu ilikuwa ni kusuka nywele peke yake. Yaani mpaka saizi miaka uliyofika, miongo miwili duniani, miongo mitatu duniani, 3 decades, you don't know why you're here on earth. You're still going to the left and right, unajitafuta. You have not started living because your life will be measured. In heaven hatutaulizwa uliishi miaka mingapi. Mbinguni Mungu atauliza, nilikupatia talanta, what did you do with it? Wangapi tumeshaanza kutembea kwenye kusudi la kuzaliwa kwetu? Kwa hiyo kama hujaanza, that means mbinguni wewe unasomwa hapo. Unaweza kusema mimi niko nafanya kazi, mimi niko chuo, mimi niko hivi. Mbinguni unahesabika baby. Unaona yule mtoto mzuri analia kule, mbinguni ndo anakuona hivyo, yani ndo unatambaa. So what to do? You need to start a journey of finding God. Na katika hiyo safari ya kumtafuta Mungu, huko utajipata. Hauwezi kujipata kwa mtu mwingine yeyote. Utajipata unapoanza kumsogelea Mungu. Na unapomsogelea Mungu atakwambia wewe ni nani. Alafu akishakwambia wewe ni nani, atakwambia kwa sababu ya jinsi ulivyo, nimekuumba ufanye hiki. Some of us, we went into a lot of things. Tukagusa ulimwengu wa fashion, tukagusa ulimwengu wa siasa, tukagusa sijui harakati, nini. Ukagusa biashara, everywhere unajitafuta. Baadaye Mungu akasema, naona nakusemesha unielewi, acha kila kitu kwanza. Acha kila kitu, put it down. Nikaacha kila kitu. Atukuzwe Mungu, nilikuwa na mume anayeelewa. Unaweza kumwambia naacha kila kitu. Mungu ameniambia niache kila kitu. Nilikuwa nimeokoka kama wewe. Tayari tulikuwa na mtoto mmoja. Nika drop kila kitu, akaanza kuniambia haya, anza safari ya kuomba. Anza kwenda milimani. Sasa naenda kwenda milimani kufanya nini? Just go. Just pray. Kwa nikaanza kwenda, naenda tu mlimani, naomba. Naomba. Naombea nini? Yeye ndo anayejua. Baadaye akaanza kuniambia beba, naanza kubeba na notebook, naandika kila kitu kule kule.
Ikija mvua najificha chini ya pango. Mvua ikiisha natoka, tunaendelea na kazi. Wakati mwingine unasimama, unaona sasa Mungu aliniumba, alijua kuna siku nitaenda kwenye mapango. Ukiwa mrefu kama Pastor Jonathan kwenye ile pango huwezi kusimama. Unaona Mungu alivyo mwaminifu? Ni package namna fulani, pango fupi, nikisimama wengine hawezi kusimama, wanaloa na mvua nje, mimi na survive. Unaona Mungu alivyo mwaminifu? Hallelujah. So unasimama ndani ya pango, naendelea kuomba huku naendelea kuandika. Naandika, ananiambia, naandika. Ananiambia, naandika, naandika. Kwenye ile safari ya miaka 3 ya kwanza nilikuwa namuona Mungu anashughulika na mimi. Kwanza alikuwa ananitoa pale, anishushe kwanza niwe chini. Akaniambia kwanza close communications za hawa watu wote, network zote ulizowahi kuzitengeneza ziondoe. Nika close them. Kwa sababu ningeweka tumaini langu kwa wale watu ninaowafahamu, zile network nilizotengeneza wakati niko kwenye fashion industry, niko kwenye politics. Akaniambia close them, all of them. Kazifunga. Haya, tuanze mimi na wewe. Cha kwanza, anza na hiki. Anza kushughulika na pride. Kwa nikaanza kushughulika nayo kwanza huko ndani. Naomba. Sasa nilikuwa naomba, Bwana nipe unyenyekevu. Bwana niumbie unyenyekevu. Yesu ninyenyekeze. We. Sasa unapomwomba Mungu unyenyekevu, sio kwamba unaamka asubuhi unajikuta umenyenyekea. Wengine ndio unawazaga hivyo. Nimemwomba Mungu sana nipe unyenyekevu. Sio kwamba unaamka asubuhi unajikuta you are humble. No, anakutengenezea mazingira. Sema mazingira. Anakutengenezea mazingira ambayo automatically unajikuta ni mnyenyekevu. Yaani yale mazingira yanakusqueeze mpaka unajikuta wewe mwenyewe tayari umeshuka chini. Tukatoka, naanza kuniambia shughulika na love. Kwa sababu ya kukua bila mama, kukua mazingira magumu ya mateso sana na mama na stepmother, na baadaye kukaa huna baba, unaishi maisha magumu. Moyo unakuwa kama moyo ulikuwa umevunjika. My heart was broken. Nilikuwa na maumivu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na maumivu mengi sana. I remember nilikuwa siwezi hata kujitambua wakati mwingine, hata ile sijui hata thamani yangu, sijui hata kwamba I didn't know in my heart. Sikujua hata namna ya kujiposition kama mwanamke. Wakati ndio hiyo sasa nilikuwa nasema charm outside. Kwa nilikuwa naweza nikavaa cheni, bonge la cheni zito. Yaani sasa hivi nazo nikizinyanyua hivi nasema Mungu asante. Kwa sababu nikawa najaribu unajua labda nikivaa cheni kubwa I'll be seen. Umeona? Nitaonekana lizito. Mengine alikuwa na madunguli madunguli and so forth. Navaa heleni zingine mpaka nataka masikio nataka kudondoka. I met one girl alikuwa na suka nywele kama gorofa, zinakuwa zinaenda kule juu. Yaani manywele yawe makubwa tu mengi. Yote hiyo ni kwa sababu the heart is broken. Nikawa naomba na ananiambia omba upendo. Nikamwambia Mungu nijaze upendo. Naandika upendo wa kutosha kukupenda wewe, upendo wa kujipenda mimi, na upendo wa kuwapenda watu na kuwapenda hata wasiopendeka. Akaanza kufill my heart with love. Bwana Yesu asifiwe. Tukafika Mungu anasema ombea, na katika kuomba hiyo hiyo mimi naomba tu nanena kwa lugha, ananiambia sasa baada ya miezi kadhaa au mwaka, kuna vitu vingine niliomba mwaka, mingine miwili. Sasa hivi ombea kill the lust for money. Kuna tofauti ya ambition na tamaa ya fedha. Ombea hii. Nikaanza kuomba fedha isiwe Mungu wangu, fedha isiniendeshe, fedha isinipoteze, fedha initumikie, nisiitumikie mimi, nisiwe mtumwa wa fedha. Na nitakapoipata isinifanye akili zangu zikalanduka. Kuna wengine hapa mnatembea hivi. Hallelujah. Kuna watu unasema hata ningepata fedha nitakuwa hivi hivi. No. Namuomba Mungu akupe tukuone. Sema amina. Hallelujah.
Nikaanza kuomba, nikamwambia Mungu, no matter what you give me, let it not take me away from you. Chochote utakachonipa, chochote kisinifanye nikakupenda kidogo, kisinifanye nikapunguza upendo wangu kwako. Kwa kadri unavyonipa, nisogee zaidi kwako. Unadili nayo magotini. Alafu Mungu akishaona umequalify ndo anakuamini nayo. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajali sana nafsi yako kwenda mbinguni. Bora ulale njaa mbinguni uende. Ndivyo Mungu anavyo operate. Kwa kuna wengine wakati unasubiri, labda ulikuwa hiyo hujawahi kuifanya kuwa prayer point. Unaomba tu Mungu nipe fedha, nipe fedha, nipe fedha. Kwa sababu Mungu nimemuomba miaka mingi anipe fedha, hajanipa. Mungu anajua nikikupa fedha wewe, mchungaji utaanza kumwambia habari yako mchungaji. Sorry. Hallelujah. Mwingine anamwambia Mungu nimemuomba sana ndoa hajanipa. Wakati mwingine Mungu anaangalia, you don't have enough love. Wewe mwenyewe hujipendi. Wewe mwenyewe you don't love yourself. Nikishaongeza na mtu mwingine hapo, utampa nini? Any person that is added into your life needs love. Utampa nini wakati upendo uliopo ndani yako haukutoshi hata wewe mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea kumtafuta Mungu. Miaka inakatika. Miaka inaisha. Namtafuta tu Mungu. Katika kumtafuta sasa, akishaona hiki amedili nacho amefanikiwa, anafungua mlango. Anafungua mlango. Anafungua mlango. Miaka 10, sema 10. 10. Ndio Mungu anasema sasa toka. Ondoka sasa milimani, panatosha. Victory. Tumeona watu Mungu alipowainua, walipoanza kuvuka mipaka, akaanza kufika tu Malawi. Sisi kwetu kule Mbeya, mimi Nyakyusa, Mbeya ni jirani na Malawi. Kwetu huko Arusha jirani na Kenya. Alivuka tu akakanyaga na Namanga hapa, akirudi mabega. Bwana Yesu asifiwe. Aliondoka akisema Bwana Yesu asifiwe, akirudi, hello everybody. Hi pastor. Hello everybody in this church. Wiki moja Malawi. You have won. Hayo mambo Mungu anashughulika nayo sirini. Unapofanya safari, unapokuwa kwenye safari ya kumtafuta, ndo anashughulika na wewe, because prayer works on you first before it works on your situation. Mtu yoyote, ndio maana unasema don't tell us that you are praying, don't tell us. Don't tell us. When you pray, when you come out, we will know you are praying. Tutajua unaomba. Ukitoka, tukikutana na wewe tutajua huyu anaomba. Huyu anaomba. Huyu anaomba. Kwa sio kutuambia sisi, mimi ninaomba mchungaji, naomba sana. Wewe haina haja ya kufanya hivyo, mchungaji atajua. Atafanyaje? Kwa sababu maombi ni mashine inayoweza kukutengeneza upya. Unakuwa kama vile umetupa kwenye mashine, ile mashine inaanza kukutengeneza. Biblia inasema we are a clay in the hands of the potter. Maombi yanaanza kukutengeneza. Mungu anabomoa, unaenda kwake, umebomoka bomoka, haueleweki, anachukua ule udongo na ubongonyoa wote. Wangapi mmekulia maisha ya kawaida, sio ya mboga saba? Wala mboga saba hamwezi kuelewa. Wangapi mmewahi kutengeneza mdoli wa udongo? Hale, gari la udongo. Ehe, si unaona kuna wakati ulikuwa unatengeneza, unaona kuna watu hawanyoshi, hawajui. Victory. Nilikuwa naongea na watoto fulani shuleni, nimeenda nimekaa nao, nimeenda shuleni kwa mtoto wangu, tumekaa na wale watoto na discuss, naambia so which college are you going? And this, this and this. Unaenda chuo gani? Na huko chuoni mnakoenda vyuo viko vingi vizuri. Nikasema Mzumbe, Sauti, Mlimani. Sasa what is that? Nikasema amjui kama kuna vyuo vinaitwa hivyo au mnanifanyia pozi? Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo hata nyie msionionyesha nawaelewa kabisa, kuna watu hawajui. My daughter one day ameingia kwenye gari daladala. Wameingia na dada yake mmoja kwenye daladala, amekaa anamwambia, "Sister Nai, why people are coming to our car?" Anamwambia, "This is the public transport, but we are the first one to enter. Si ndio tumeingia wa kwanza. Kwa nini unaingia kwenye gari yetu? Driver go." Akamwambia hii inaitwa public transport. Public transport kila mtu anaingia na haijai. Wataingia hata mkibebana, wengine wanakaa juu ya vichwa, haijai, haijai hii gari. Nikasema challenge iko hapa dada, utaenda na daladala sasa. Wewe na ndugu yako daladala mnaenda, mnarudi. Daladala mnafanya nini? Kwa nawaelewa. So as wakati tunakuwa, tulikuwa tunachukua udongo. Unachukua udongo, unafinyanga, unafinyanga, unatengeneza mtu. Alafu unaweza kutengeneza ukuta hajakaa vizuri. Unabongonyoa, si ndio? Unaanza tena kutengeneza kwa upya. Ndivyo ambavyo tukienda kwa Mungu hatueleweki. Akishaangalia anaona kabisa huyu hapana, anatubongonyoa kabisa, anaanza kututengeneza upya ili tufae kwa kile kitu ambacho anataka tukifanye duniani. Mungu anapodili na brokenness na yako, sio kwa ajili tu ya kwako tu kuendelea kuongeza miaka, no, anadili nayo ili uweze kutimiza kusudi. You are more than just a body, a figure that is walking. You are a purpose. Wewe ni kusudi ambalo linatembea. So unapoanza kumtafuta Mungu, unaanza pia safari ya matengenezo. Umeamua, mimi nimeshaharibika. Hii gari yangu, mimi kama gari nimegongwa gongwa mno. So nataka niende garage, Mungu akanitengeneze upya. Ndio unaanza safari ya kumtafuta Mungu. Tatizo watu hawaelewi kwamba unapoanza kumtafuta Mungu, unaanza safari ya matengenezo yako. Focus ya watu wengi inakuwa ninapoanza kuomba, inataka nikapokee vitu. Mungu haoperate hivyo. Ndio maana wengi wanasema nimeomba miaka 9, ni kwa sababu ulikuwa una focus kwenye hilo, unamkatalia. Kuna watu mnamwekea mipaka Roho Mtakatifu. Hautaki ashughulike na baadhi ya vitu kwenye maisha yako. Na unafikiri unasema mimi Mungu mimi sijaomba hayo. Mimi nataka tu unipe nyumba, nataka tu unipe kazi, nataka tu unipe ndoa, nataka tu unipe hiki na hiki, nataka tu unipe uikuze biashara yangu. That's all. But God is looking at your heart like wewe jinsi ulivyo hauwezi kubeba biashara kubwa, hauwezi. Anaona. Akikuangalia tu anajua kwa sababu hauwezi kuibeba. So allow me to fix you first. Ndio maana watu wengine kabla hawajaanza kubeba vitu, huwezi kaenda gym. Sasa hivi mimi nikaenda gym leo, wakanipa mzigo wa kilo 50, inua. So nataka kuniua. Wananianzishia kwanza mazoezi madogo madogo, si ndio? Wangapi mnaendaga gym? Mimi siendaga. Wangapi mnaendaga? Mimi matembezi yangu ni gym tosha. Na nakuhakikishia it works. It works. 2022 nilikuwa na prayer walk. Nilikuwa na prayer walk Washington DC, tumekaa watu, tumebeba watu 500, we are doing prayer walk. 500 wamekuja kusema baada ya conference wakajiandikisha 500, wengine wakawa wamerudi, tukaanza prayer walk mjini. Tunaanza kufanya kutembea, maaskari, nani? Maaskari na wanajeshi wanasema we can't move with this space, we can't touch it. We can't cope with this space. Sasa nyie si wajeda nyie. Subiri niwaonyeshe. Niwaonyeshe kitu cha Arusha. Kitu kimepanda milima ya Meru ya Duluti huko. Ngoja niwaonyeshe. Praise God. Wengine inabidi wasimame, wengine wakakaa, nikakutana na watu wengine walikuwa ni Asians. Wakaanza kutembea, yaani unajua mtu anatembea unaona sasa miguu imegoma, akili imegoma. Kwa anapush tu anafanya hivi, sasa mtafika tu leo. Praise God. So Mungu anaanza kukufix ili uweze kubeba yale mengine. Sasa kama ningekuwa na doji zile safari za kutembea kwenda kupanda milima kutoka umbali unatembea, hamna pikipiki miaka hiyo, hamna usafiri, hauna usafiri, utoe wapi? Usizungumzie usafiri. Hamna usafiri, hamna pikipiki, so unatembea na miguu, unaenda juu milimani, unashuka. Kumbe Mungu alikuwa ananiandaa. Kuna miaka utafanya prayer walk kwenye mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anataka ujiachilie kwake. Ukienda kwa Mungu as a woman, cha kwanza mwambie here I am, niko hapa hivi nilivyo. Mungu, mimi ninachojua na maumivu haya na haya, mengine nisiyoyajua, na tatizo hili na hili na hili. When you go to God, you go with honest. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unataka utoke ukiwa chombo kinachofaa, sio tu kwa nje, not only the charm outside, no. Unataka ufae ndani, ufae nje na ufae kufanya mambo makubwa. There is a certain type of people that is created, is made, is fixed. When that person is fixed, Mungu anaweza kumwamini na mambo makubwa. Kwa sababu hata purpose yenyewe, hiyo purpose, how far do you want that purpose to go? Nakwambia, the more broken you are and fixed, the more Mungu atakuamini na mambo makubwa, na the more utafanya impact kwenye eneo kubwa zaidi. Utaanza kuleta mabadiliko siku ambayo utaanza kujiona wewe ni mwanamke ambaye uko duniani kwa ajili ya assignment. Yaani ukianza kujiidentify hivyo, mimi niko duniani kwa ajili ya kazi maalum, kazi maalum. Niko duniani kwa ajili ya kazi maalum. Lakini kuna mtu anafikiria, no, nimekuja duniani kutengeneza mashosti 1000. That's what you have. That's why you're struggling, looking for many friends. You think it's about many friends. Niko hapa duniani ili niwe na followers wengi kwenye social media. Ndio maana you are ready to do anything. Anything. Ili upate followers wengi. Hallelujah. Nikawa naambia watu, I have also a media background. Mungu aliniambia weka hivi vitu chini. You're not chasing clown. You're not create, I'm not using this sasa hivi. Sasa hivi nakutaka wewe. Nakutaka wewe kwa ajili ya pale ninakokupeleka. Kwa hiyo hizo mambo zote, figisu zote ningezicheza. Kila ukitaka put it down. Kila ukitaka kufanya, put it down. Time is not yet. Wewe ni nani? Je, unajua uko hapa duniani kwa ajili ya jambo maalumu? Ask that woman beside you. Na unalijua hilo jambo? Haujauliza? Uliza. Ask that woman. Muulize, wewe ni nani? Unajua uko hapa duniani kwa ajili ya jambo maalumu? Unajua uko hapa duniani kwa ajili ya jambo maalumu? Muulize swali linalofuata, je, umeanza kuliishi? Miaka inakimbia na Yesu anarudi na atakusimamisha mbele kutoa hesabu. Mwambie, unalo la kumwambia? I want to ask you, muulize, unalo la kumwambia? Una chochote cha kuonyesha kwamba Bwana Yesu, katika kile ulichonipa nimeleta hizi zile tano ulizonipa, nimetengeneza zingine tano. Bwana Yesu asifiwe. Nimeleta hizi hapa, nimeongeza zingine, au umeifukia iko chini. Nikiwa mdogo nienda kwa bibi. My first 7 years niliishi na bibi yangu. So siku moja nilituma mashineni kwenda kusaga. Nimeenda kusaga, nimerudi pale mashineni nikaokota 500. Nikashangaa, nikaokota 500, no, 50 ya miaka hiyo ilikuwa ya noti. Sasa sizungumzi na jinsi. Amjuagi kama shilingi 50 ilikuwaga ya noti. Hamkuwepo. Wala shilingi 20 kwamba hata shilingi 20 naijua nyie? Hamuijui. Hamjui kama kulikuwa na shilingi 20 na shilingi 20 ya noti. You don't know. Hata shilingi 10 ilikuwa ya kijani kijani hivi. Hamjui kama ilikuwaga ya noti. You don't know. So nimeokota shilingi 50 ya noti. Kule kijijini kwenye ibada kuna kitu wanaita jenga. Miaka yetu tulikuwa tunapita wale waliopita Kasfeta, Ukwata na nini, tusikie jenga Kasfeta, jenga Ukwata and so forth. Praise God. So nikachukua ile hela nikasema wiki hii kuna hiyo jenga. Kwa hiyo nikachimba shimo kwenye njia panda ya kwenda kanisani, nikachimba shimo nikafukia shilingi 50. Praise God. Na ilikuwa msimu wa mvua.
Noti nimeifukia chini msimu wa siku naenda kufukia, napakumbuka pale sehemu mpaka leo. Siku naenda kufukua hamna hela. Bwana Yesu asifiwe. Hela haipo kwa sababu ni nini? Ni noti. Noti zimeshaloa. Ikiloa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, imepukutika, haipo. So some of you, he will ask you, nilichokupa umekifanyia nini duniani? You will not have anything to show. Kwa sababu umeifukia ndani. Na wengine hamjui hata kama alishanipa kwamba haukuumbwa tu kuwa mwanamke wa kawaida, kuna kitu umetumwa kukifanya duniani. Na kama hukijui, asubuhi ya leo nikusihi, anza safari ya kumtafuta Mungu ili ujipate, alafu umpate huyo Mungu, alafu akujulishe kile ambacho umekuja kukifanya hapa duniani. You are more than that look you have. You are more than the clothes you wear. You are more than the names that people are calling you. You are more than how you identify yourself to people. Na yumkini wengine watu wamekuita majina, na katika hayo majina waliokuita umejitambulisha hivyo, unafikiri wewe ni huyo. Kuna daraja watu wamekuweka. Unajua kuna watu wanakuweka, wanakutoa, wanakuweka kwenye daraja fulani. Anakuweka kwenye daraja fulani na wewe unakubali, unajiposition hapo. Unapoanza kumtafuta Mungu atakwambia futa hii, hii si kweli. Wewe sio loser, wewe sio failure, wewe haukuumbwa kushindwa, wewe sio mtu mdogo kama unavyowaza, wewe haukutumwa kufanya hiki unachokifanya, hiki sio, wewe ni huyu. Unapoenda kwa Mungu ni kama unaenda kusimama mbele ya kioo, na katika hicho kioo unaenda kujiona the real you. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mahali wiki hii nimekaa na mtu mmoja, dada mmoja very beautiful, very beautiful Arabic girl. Amesimama ananihudumia, alafu amekaa nikamwambia you are beautiful, akasema me? Nikaangalia haraka nikakuta kioo, nikasema njoo. Njoo, nikamchukua nikasema simama hapa. Angalia kwenye kioo. Wewe ni mzuri. Ujioni? Ujioni hapo? Unajua mimi na wote, yani ukimwona tu huyu binti unajua huyu binti ni mzuri, lakini yeye hajui. Why? Kwa sababu watu wanaweza kukusemesha vitu mpaka ukajiona huna thamani. Watu wanaweza kukuambia maneno mpaka ukajiona huna thamani. You are not worthy. You carry nothing. Watu wanaweza kusema kwenye ukoo wenu hakuna mtu amewahi kuinuka mkuu. You are nobody. You need to stand to stand and see in the mirror and say no, ni kweli haijawahi kutokea, lakini mimi nimekuja kitofauti. Mimi nimekuja, I have come in a different way. I carry a different assignment. Mimi nitafanya. No one has risen above this. Unaambia mi sio hapo tu. Mimi hapa, subirini. And you start walking. And that is possible when you approach God. Unapomsogelea Mungu. Sorry. Unapoanza kumtafuta Mungu, utajua kina cha kile ambacho Mungu amekutuma kukifanya. You are more than a wife, you are more than a mother. You are more than an aunt and a sister. We sio tu kwamba mimi ni dada yao, mimi ni mama yao, mimi ni mke tu, mimi ni anti yake. No, kuna zaidi ya hicho. Kuna kitu generation ijayo inapaswa kuja kujifunza kupitia wewe. Hakikisha haufi. Isiishie tu kusema watu wasema yule alikuwaga mzuri, yule alikuwaga anavaa vizuri. Jamani, badilisha hiyo, ongeza CV hiyo, ongeza hapo chini. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza hiyo CV hapo chini, iongezeke. Ongeza, hakikisha hiyo karatasi inajaa. Fill that paper, fill that CV, fill that page with something bigger and greater than the looks. Alikuwa tu mtoto wa fulani. No, watu waje waseme yule alikuwa baba wa fulani. You don't get it. Let people introduce you. When they introduce themselves, then them connect to you. Babangu sasa hivi angekuwa hai wangesema, hata sasa ninapotembea wanasema yule alikuwa baba wa fulani. Yaani kwamba jina lako Mungu aliinue liwe kuu mpaka hata watu wengine, watu waje waweze kusema huyu nilisoma naye. Kuna watu ukiwatazamaga wanasemaga yule nilisoma naye, yule tulikaa naye mtaa mmoja, yule tuliishi naye. May you grow higher than that.
Then people will start introducing, when they introduce themselves, they refer. They make you a reference. Judges, Waamuzi sura ya 4, 4, 5. Hallelujah. Waamuzi sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5, Biblia inasema Deborah nabii mke wa Lapidoth. Nataka tuanze hapo. Jina lake alikuwa anaitwa Deborah. Introduction yake ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Alafu introduction, baada ya kujua jina, cha pili alikuwa prophetess, nabii. Bwana Yesu asifiwe. Utambulisho wake wa pili unafuata hapo. Wa tatu, mke wa Lapidoth. Nataka ujitambulishe. Unaitwa nani? Kama Biblia inavyonitambulisha Deborah, jitambulishe. Victory. Jitambulishe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya lile jina la kwanza, what else do you carry? She was a woman just like you. Now, she was a prophetess, but late again, the biggest of all, she was a judge. Watu kabla hawajafanya move kubwa, wewe fikiria mkuu wa majeshi wa nchi inabidi aje amconsult yeye. Hapa tumebanwa maza. Tumebananishwa kama nchi, tufanyeje? Ngoja nimlingane Bwana. Anamtafuta Mungu, anasema twende. Mungu anasema hivi na hivi na hivi. Hapana. Hii kilichotuambia sisi peke yetu hatuendi. Tunataka twende na wewe. Have you allowed God to make you, to mend you to the extent that people, they say we cannot do this without her? Atakachosema yule mumsikilize, kwa sababu ya namna ambavyo mmemruhusu Mungu akutengeneze sirini. Na nimesoma hili Biblia na wanawake wengi sana. I love this kwa sababu this woman aliweza kubalance yote, which is the biggest challenge ambayo tuko nayo kwenye kizazi hiki. Balancing majina yetu, uzuri wetu, kusudi tulilolibeba na nafasi ya kuwa mama na mke. That's a challenge we have. Wengi tunashindwa hapo, which you get it in the secret. Mimi ni Roho Mtakatifu alinifundisha. Many years ago nilikuwaga, unajua nilikuwa Miss Independent. Miaka yetu kulikuwa na trend inaitwa Miss Independent. Jinsi mnajua? Nikisema Miss Independent mnajua? Yaani wale wanawake ambao yani unajiweza, unajitegemea. Yaani wewe mwenye burudoza. Na tulikuwa tunajua sisi ni sifa kuwa yani wewe ni burudoza, kila kitu wewe mwenyewe. So nimeingia kwenye ndoa na hiyo mentality. Nasema hivi, nataka mume wangu anione kwamba mimi ni bulldozer. Kwa hiyo nataka nifanye kila kitu, kila kitu, everything. Mimi ndo mimi yani, run kila show lipa mwenyewe, ada ukalipe mwenyewe, si kija si rent lipa mwenyewe, yani everything unataka ufanye wewe. Nilikonda. Sasa nilipoanza safari ya Mungu nimekonda. Watu wanafikiri ni maombi peke yake. Haikuwa mifungo peke yake. Stress. Ni katika kuomba Roho Mtakatifu ananiambia rudisha madaraka kwa mume wako. Rudisha madaraka kwa mume wako. Kamrudishie madaraka yake. Go stand in your position as a wife.
As his wife, go as a mother, simama pale, mpe aongoze hiyo familia. Ndugu yangu, kaa hapo. Dereva ameshika usukani, umeenda pale umejifanyia, umemtoa dereva, umeshika wewe mbele, unaenda. Biblia, which is kinyume cha Biblia. Anyone who goes against the word of God is frustrated. Biblia inasema Mungu, mume, mke. Sasa mimi sio mtu mwanaharakati wala sijui, but I want to tell you that's the order. So ukishaigeuza tukaanza labda Mungu, wewe, mume anafuata. Yaani mimi nimekaa pale na popcorn nakusubiria. Utakuja na machozi, utakuja. Yaani kila aliyevunja hiyo protocol alirudi akiwa amechanganyikiwa. Sasa mimi namshukuru Mungu alinidaka before it didn't go worse. Nikarudi tena, kumbuka ilikuwa December, nikarudi. Sasa unajua pia ukishakuwa Miss Independent, na hiyo katika kudili na pride, moja ya kitu Mungu alikuwa anasema ndio hicho, rudisha mamlaka yake. So unarudi unaanza sasa, baba, nani ada za watoto, you are not used to it. Naomba hela ya nywele. Mume wangu naomba hela nikasuke nywele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wana hiyo pride. Mimi nimuombe hela ya nywele? I have my money. I can do it myself. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye mwanaume anaweza kujiona I'm unwanted. Nikaanza ananiambia atakayokupa ndo hiyo hiyo. Atakachokupa hicho hicho. So whatever he gave me, that's what I did. Kwa akaanza kunipa, nakumbuka mume wangu miaka hiyo ananipa. Tena kashangaa, kumbe ananipa hata nyingi. Kumbe ananipa 50,000 kama katengeneza nywele. 50,000 miaka hiyo kutengeneza nywele si hela nyingi sana. Praise God. Hayo yote niliyapata hapo. Biblia imeandika haya yote kwa sababu yasingekuwa na muhimu isingeandika. Ilikuwa mfano kwetu kwamba you can go, you can be a political leader, you can be a businesswoman, you can be a woman of God, you can be a businesswoman, you can do anything and yet be a wife and a mother and enjoy that ride. I don't regret to be a wife. Sijuti mimi kuitwa mke wa mume wangu. I like it. Praise God. I love it. Hii sasa kuenjoy ilikuja baada ya Roho Mtakatifu nikiwa kwenye safari ya kumtafuta kuniambia maisha hayaendagi hivi. Weka kierere chini. Weka kierere chini, weka pride chini. Naturally wanawake wa Kinyakyusa ni fighters. They run families. We do things. Hatulali njaa. Sasa sana wanawake wa kaskazini pia hatulali njaa, hawezi. Yaani unalalaje njaa mwanamke? Tunapambana wenyewe, tunapiga mambo yatokee sisi. Mungu akaniambia hii sasa tunatoka kwenye, umebadilisha identity. You are no longer a Nyakyusa. Wewe ni Abrahamic generation, si ndio? Sasa unapaswa kubadilisha identity. Nataka nikupe sasa identity hii ya kiduniani, unasema wewe ni Mnyakyusa, sijui nini. Sasa nataka nikupe utambulisho wa kimbingu ni huu. Mimi Mungu, mume wako wewe. Kaombe. Mume wangu naomba hela za nguo. Nikaanza kuomba even small things. Wakati tunaoana na mume wangu, nakumbuka hiyo story, tumeoana na pete ya engagement ilikuwa 3,000, ya ndoa ilikuwa 3,000 na ya kwake 3,000, jumla 9,000. Praise God. Sasa mimi I want to buy a new ring. Then I have money. Why won't I buy? Kwa nini nisinunue nyingine? Bwana Yesu asifiwe. So I can buy. Roho Mtakatifu anasema vumilia hiyo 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 ya kopo. Tulia nayo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Unajua sasa ukivaa pete hizi za ambazo ni hizi pete kama za kwetu sisi tuliopitia. Bwana Yesu asifiwe. Nyie mboga saba hamwezi kuelewa. Kuna generation, nyie niambie upande huu. Huku walinyosha wengi. Bwana Yesu asifiwe. Huku walinyosha wachache sana waliopita mapita maisha yaliyopita. So ukiwa unavaa zinapukutika. Do you know that? Zinapukutika, ikapukutika mpaka zinataka kukatika.
Wakati mwingine ukisogeza hivi mkono unakuwa mweusi. Bwana Yesu asifiwe. Mkono unakuwa mweusi hapa, kwa hiyo unapukutika. Inapukutika, naambia Roho Mtakatifu mpaka inaanza, unabidi wakati mwingine inaweza ikakatika, inabidi uibane hivi pa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu anasema hapo hapo mpaka yeye abadilishe. Mwaka wa 8 ndio Mungu akanipandisha daraja. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa 8. That was humbling. From a pride woman. It was humbling. Unataka waonyeshe watu kwamba I'm married. Unataka waonyeshe watu na mimi ninayo pete naweza kuvaa. Roho Mtakatifu anasema baki hapo hapo kwenye kopo hapo mpaka mwanaume anunue. Mna mshahara wangu naweza nikajinunulia. Na wengi I know mmefanya hivyo. Wengi mnafanya hivyo na hamjui spiritual implication yake. Because you want to show people you did it yourself. Na shetani akaingia, usi umetoa umejinunulia mwenyewe. Maana yake I'm removing the covenant of marriage, now I'm marrying myself. Nikamngoja Bwana, nikamwamini Mungu mpaka akanipeleka. Bwana Yesu asifiwe. This is what he does. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka anapeleka mahali alipo. Nataka tu tupate huu mfano wa Deborah kwa sababu nataka ujue wewe pamoja na kwamba ni mke, you have a purpose. May you live that. May you start living. Na haya ndo maombi kwamba leo asubuhi you realize who you are. Lakini unapoenda usisahau. And don't forget pale Mungu atakapokupeleka. Na Mungu akianza kushughulika na wewe, remain there. Remain in the secret place. Usiharakishe mambo. Msubiri Mungu akutengeneze. Ndio maana nikasema mwanzoni kabisa kwamba 10 years, it took 10 years God to mend me. It took 10 years. Unajua kuna watu mnaweza ukawa stubborn. Kuna wengine Mungu ni mna neema. Mungu anaweza kukutengeneza mwaka mmoja miwili uko tayari. Lakini kuna wengine, you can go too far and it takes so long for God to bring you back. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaanza kutengeneza. Mungu pia anaweza kawa anaangalia, I want to give you a lot of wealth in the future, but I need to make you today. Nataka nikutengeneze leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakuja kukaa sasa unashangaa, watu wengine wanashangaa, mbona kama upelekeshwe? When you look at my husband, when you see him, just a humble man anatembea. Nilikuwa namlazimisha, lakini sasa maengineer anatembea na jeans, na ma jeans na ma t-shirt. Kwa hiyo ananiambia sasa mimi nitavaa kanisani jeans t-shirt. Nikamwambia it's okay. Akasema no, wewe mbona umependeza? And you didn't tell me we go to the shop yesterday. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa late. Amekaa anatembea, watu wengine wanaweza kawa unauliza, unaweza ukapishana nayo ukamliza ukapita tu. Lakini ni kwa sababu Mungu amemtengeneza. Na Mungu amemtengeneza kweli. Mungu akishakutengeneza hata ile arrogance, you don't want anything. Nazungumza na wale ambao mna maono makubwa ya kibiashara. Are we here? Are we here? We want to do big businesses. Allow God to deal with you on the lust for money. Tamaa ya fedha. Anza kuitiisha fedha. Unaanza kuitiisha katika hiyo ndogo, alafu kubwa ikija itakuwa rahisi kuiendesha. Wewe katika unasema I met someone came into my office for counseling. Akawa anasema kwenye biashara yake anafanya na biashara yake anayofanya na imeanza kuleta shida. Lakini mentor wake na mtu aliyemfacilitate kwenye hii biashara anamwambia, akamuuliza wakati anamwambia biashara mbona inaenda kama vibaya, akamwambia do you tithe? Akamwambia no, I'm waiting for the business to be good before I start tithing. Utangoja sana. Nimesemaje? Utangoja sana. Unaanza na hiyo shilingi 10, unaanza na hiyo shilingi 100, unaanza na hiyo 50,000, unaanza na hiyo 100,000, unaanza na hiyo milioni. Ili Mungu akija kukuletea hundreds and billions, hautaumia sababu tayari umeshatengenezewa character. Am I talking to those business women? You start being faithful with the little before God trusts you with the big things. Ndo principle ya kibiblia. Hiyo ndo principle ya na Biblia ilikuwa specific, ilisema hivi, lete zaka kamili. Alijua Kuna Wachaga atakata nusu. Hallelujah. Praise God. Alijua kuna ata calculate hapa nitafungua duka lingine ya mangi hapa. Start now. You want God to raise you. Be faithful in the little. But God can trust you with big. Bwana Yesu asifiwe. You want promotion. Tuko hapa ambao mnatafuta promotion kwa Mungu. Mnataka Mungu awapromote. You want God to promote you. What have you done with the position you have to the kingdom of God? As a woman. Unafikiri Deborah alianza tu, aliamka akafika hapo? She started step by step. Alianza hatua kwa hatua mpaka Mungu akampandisha akafika juu. She was faithful in little things. Mungu akamwamini akawa mkuu. Joseph, Mungu alimwamini akiwa katika madogo, kwenye houseboy alikuwa mwaminifu. Mungu akajua huyu nikimpa hazina ya nchi nzima atakuwa mwaminifu. You want God to give you big. Are you faithful to the little ones? You are more than the beauty you carry. Beauty is just an outside look. But the fear of God is what you need. Yani katika hayo yote kumcha Bwana kukufunike. Luke chapter 8, Luke 8 verse 2 to 3. Hallelujah. Luke 8 chapter 2 to 3. Biblia inasema, along with some women who had been cured of evil spirits and diseases. Among them were Mary Magdalene, from whom he had cast out 7 demons, Joanna, the wife of Chuza, Herod's business manager, and Susanna, and many others who were contributing from their own resources to support Jesus and his disciples. Praise God. You are more than just a woman who comes to church. Sio tu kuja peke yake. Hao wanawake, Biblia inasema, angalia walichokuwa wanakifanya. Wapo walioponywa na Yesu. Nataka nisisitize hivi, unapokuja kwa Yesu akikuokoa, kuna jambo anataka ufanye kwenye ufalme. Biblia inasema Magdalena, Yesu alimtoa pepo 7. Angalia kazi yake. Akaanza kusupport kazi ya Yesu, kazi ya Mungu anaisupport kwa vitu vyake. Praise God. Mungu akikufanyia deliverance, akikuokoa, akakuleta kwake, kuna jambo anataka ufanye. Na kuna wanawake wengine kina Suzana, kuna wanawake wengine kina Joana, walikuwa na kazi zao. Inasema Joana ambaye alikuwa business manager. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alikuwa wanaikusanya, wanaanza kusupport, kuisupport, kuipeleka mbele kazi ya Yesu. You are more than just sitting in front. Tatizo ni kwamba tunataka vingi kwa Mungu. Am I talking to women who wants to do big impact? Unataka kufanya impact kubwa kwenye dunia. You want to do big things. But katika hiyo vitu vikubwa unataka kufanya, what's the percent of God in that? What's the percent of God? Katika hapo ulipofika, are you supporting God? Mungu ataona moyo wako unaotengeneza, ataona. Are you supporting the work of God from your heart? Na kuonyesha hapa. Na maeneo mengi, ukienda kwenye maeneo mengi sana, unakuta women were meant to do that, to push the gospel forward. To push the gospel forward, kuhakikisha inaenda. We have that eye. Unaweza kuona usema socks ya mume wangu imeisha. The same way unaweza kuona madhabahu inahitaji ua jipya, madhabahu inahitaji hiki, madhabahu inahitaji hiki. You can see and rise and do it. Sio tu kukaa, sio tu kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Na najua ampendagi, watu wengine hawapendagi kufundishwa kama vitu kama hivi. One sign that you end up poor is when you hate when you're taught about giving.
Kama kinakukorokota sasa hivi when I'm talking, mimi I rarely talk about money. I rarely talk about giving. Lakini kama ukiona unafundishwa hivi kinakukorokota, unaweza huyu naye, it's a sign that you'll be poor. Ngoja nikwambie. The Bible says I'll bless you to be a blessing, right? Yes, kwa maana ya kwamba baraka Mungu analeta kwako ni kwa ajili ya kufanyika baraka. So maana yake I am blessing you for you to give. I am making you a pipeline. A pipeline is fedha zikija ziwe zinapita, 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 na zinavyoendelea kupita ndivyo unavyozileta zinakuwa nyingi. The principle of blessing in the Bible is giving. You give, you plant, you harvest, you receive. Hiyo nyingine ni ya kwako. Mimi najua tu ya kwenye Biblia. Praise God. I only know about what the Bible says. Praise God. We are more than just women. Tuna assignment kubwa ya kuifanya duniani. Tuna mambo mengi ya kuyafanya duniani. Tuna vitu vingi vya kufanya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaposema sijui leo it's Mother's Day, to remind us that we are here on earth on assignment. Sio tu jikoni, sio tu chumbani, sio tu mapishi, sio tu kulea watoto. There is a big assignment. And you will know it if you... How many of you you know already? Wanawake. Let me talk to women alone first. Sasa kama ni mwanaume and you don't know your purpose up to that, it's disaster. Hello? Sasa utamuongozaje mtu wakati hamjui mnaenda wapi? How are you going to lead us? How are you going to lead that family when you don't know where it is heading to? Kwa wanaume, I leave you in the hands of Pastor Morris. Nirudi kwa wanawake. How many of you you know why you're here on earth? And you have started doing it. Mwingine anaweza akasema tu mimi niko hapa duniani ni ajira peke yake. No, ajira ni njia ya kupita kugenerate whatever you're getting. Lakini what are you called to do here in the kingdom of God? Tunaposema kusudi kulitumikia, sio kusudi la tumbo lako, no, kusudi kwenye ufalme wa Mungu. Do you understand? Maana mwingine anasema mimi my purpose is to be an engineer. Yes, hiyo sio purpose. Hiyo ni njia ya kugenerate, moja ya njia ya kugenerate the wealth. But who are you in the kingdom? Who are you? Engineering yako unayofanya inaisaidia nini kingdom of God? Inasaidia nini kingdom of God? That's a question you should ask. Unataka hatua nyingine. Baba nipeleke hatua nyingine. Uende hatua nyingine ufanye nini? Hiyo hatua uliopo, ufalme wa Mungu umefaidika nayo vipi? Which impact have you done through where you are? Baba unizidishe. Wangapi leo mnataka Mungu awaongeze? Pale ulipo umesaidia nini? Mbingu inaweza kurekodi nini pale ulipo? Huwa naambiaga watu, I want to go and do masters. I want to go and do PhD. Okay, masters yako imefanya impact gani? Sio issue ya kuongeza tu vyeti vikae kwenye kabati. Hapo kwenye masters. Kwanza tuanzie hapo. People were coming to me like, you need to do PhD. You need to do PhD. Nasema subiri kwanza. Hii masters yenyewe sijaona. Praise God. I need to see things, the result of the education that I have. Let me put it to work first. Niifanyishe kazi kwanza, nione matokeo. Nikishaona matokeo sasa nikaongeze. Maana unapoongeza elimu unataka uongeze wigo wa responsibilities, wigo wa matokeo. Sasa tokeo hata moja alipo hapo kwenye degree ya kwanza, hata moja haipo ya kuonyesha. Unataka ya pili iende ikafanya nini? Au unataka tu watu wajue kwamba umefanya PhD? I'm not against education. No, I'm not. I'm just saying pale ulipo umefanya nini? Hicho ulicho nacho, hiyo talanta ndogo ulionayo, hiyo moja ambayo Mungu amekupa, what have you done with it? What have you done with it? You want addition. Unajua wakati mwingine tunafikiri Mungu, nataka ujue kitu asubuhi ya leo. Mungu is Mungu wa haki, is a righteous God. Ni Mungu wa haki. Unapomwambia Mungu nipeleke hatua nyingine, uwe na evidence, nenda na agenda. Mungu nimekuja tusemezane. Hatua ulinipa hatua ya kwanza nikafanya hiki. Mungu unaona ile mimbari pale kanisani, unaona zile speaker. When you gave me one step, I bought those speakers.
Nikapeleka wainjilisti, nikapeleka nika fund evangelism kwenye church, nikafanya hiki na hiki, nikafanya hivi kwa mchungaji, kwa mama mchungaji, nikafanya hiki. You know I did that when you gave me one step. Now is my time. Take me to another step. Lakini unakuta tu watu wamekazana, niguse nipeleke juu. Juu wapi? Hapo ulipo umefanya nini wewe? Look at your neighbor. Uende juu wapi? Watu wanafikiri maombi ni uchawi. It's not witchcraft. You are praying to a righteous God who sees in secret and in light. Who knows that even when you were coming to give at the step that you are, you were looking at change. Unaangalia kwenye mfuko wako ile ambayo haifai, ile noti iliyochakaa, ile noti ya mwisho ambayo amekupa sheli. Ukienda dukani kwa Mangi anakataa, ukienda sheli ndo anaipokea kwa sababu sijui wanazipelekaga wapi wao. Labda wana kiwanda kingine cha kufyatua. Wanapokea ndo umeileta kwa Mungu. Mungu anajua, he knows. Sasa akuinue mwanamke, akuinue uende wapi? You want him to lift you to go where? Bwana Yesu asifiwe. You know, mimi ni katika kumtafuta nikagunduaga. Roho Mtakatifu akaniambia, unajua nakipata nikiwa na hela, nachukua hela naikunja hivi. Naikunja. Nakunja hela hivi. Alafu ndo napeleka madhabahuni. I'm just saying, oh. Yaani kumcha Bwana, kumcha Bwana ni to fear God, to revere God. Utajifunza kwenye hiyo safari. Kwa nikaa nakusanya nikitoka, nakusanya nakusanya. Praise God. Tena unaangalia zile ile ambayo imechanika chanika nini, kwa sababu hii ndio naenda kutoa sadaka. I was like that until the Lord says, unto the living God. Angekuwa ni rais, ungempelekea ile ujikunja. Praise God. Nikaanza kujifunza. Oh, I'm doing wrong. Mimi, you never see me nimetoa sadaka noti iliyojikunja. Never. Mimi hapa wanajuaga benki. Naenda nawaambia nipeni noti mpya za sadaka. Praise God. I go there and I tell them. Na wala dada wanajua. Pastor kaja. Hizo za zamani sitaki. Nataka nichukueni hizi za zamani nipeni mpya. For offering. I started honoring God that much. Katika hata mambo madogo I started honoring him. Na sio tu hivyo, I have envelopes in my office. Nitaweka kwenye bahasha nzuri, wanajua bahasha nzuri, nampelekea Mungu. I am not coming to the altar. Praise God. Hapa ninapokuja madhabahuni, siji kwenye jengo, siji kwa mchungaji, nampelekea Mungu. It's him who is coming to receive it. Najisema mimi sijasema ufanye wewe. Praise God. I bring it to God with reverence. Naiweka vizuri, naenda naipeleka. Mungu, hii hapa. With humility. I went somewhere. Toa sadaka, toa sadaka. Ah, Morino utaokota nani yangu. Praise God. Watu wanarusha, nikasema Mungu wangu. Yaani mimi nikainama tu. Nikasema this God, huyu Mungu au mwingine. Praise God. I was wondering, is this the same God or what? How can you throw this? How can you throw? No, okay. How can you throw before God? Kwa nini usichukue kwa heshima? Kunja. Nikawa nawaza tu nikasema Mungu wangu, Mungu wangu. Kwa nini usiende kwa heshima? Weka. You are giving God. Praise God. Ulipopata kacheo kadogo tayari kila mtu kataka ajue wewe ndio wewe, ndio wewe. Afu leo unataka umuombe Mungu, nipandishe nipeleke pengine. Mungu akupeleke pengine wapi? Uharibike? Uteketee? He cannot. Asubuhi ya leo, God wants to do a new thing into your life. And because he wants to do, anataka kufanya jambo jipya. Na kwa sababu anataka kufanya jambo jipya, let me tell you something. Kama unajua kuna vitu hauko sawa na yeye, your prayer this morning should be, Lord, fix me. Mimi ni mwanamke, katika haya yote ninajua nina kusudi la kufanya, lakini nimetembea vibaya. Mimi niliogopa. Hivi unajua kama tukisimama hivi, angels are here. Do you know? Angels are here. Angels are here.
Unajua ukisoma Biblia, ukisoma kila aliyekutana na Mungu, anayekutana naye anapomoka, analala chini. Wewe unaendaje? Hey, praise God. Unaposema amchaye Bwana, the one who fears the Lord, who worships the Lord, who seeks God. Wale ndio maana anasema usituambie unamtafutaga Mungu usiku kucha. No, tukikutana na wewe tutajua kwamba umekutana naye. Mungu atakufundisha yote. Hata kufundisha tu kufanya biashara. All the business ideas that we have, God gave us. Praise God. Atakufundisha biashara, atakufundisha kuvaa, atakufundisha kutembea, atakufundisha namna ya kuchukulia watumishi wa Mungu. Atakufundisha namna ya kukaa, kutembea na mchungaji wako na mama mchungaji. Atakufundisha namna ya kutembea nyumbani mwa Mungu. Atakufundisha namna ya kuabudu. Atakueleza kwamba it's not just about a voice. It's not just about a performance. It's about opening the heavens out. It's opening them up and entering into heavens. Atakufundisha. Utakutana nayo hayo yote unapomwelekea yeye. Title zinapotea, zinapita. Title zinapita. Nafasi ulizo nazo zinapita. Maisha tulionayo yanapita, lakini there is something that is permanent. The fear of the Lord. The moment umejivika hiyo mantle, the moment umevaa hilo vazi, ukivaa hilo vazi la kumcha Mungu, vikipita Mungu ataleta vingine. Vikipita Mungu analeta vingine. Mlango mmoja ukifungwa Mungu anafungua mingine saba. Wakikuzuia kushoto Mungu anakupitisha kulia. Wakikuzuia kulia unapita kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Why? Because you are carrying something bigger than the limitations that people can lay before you. Ndio maana nasemaga mimi I no longer believe about impossibilities. No, I have this big God. I found this big God. And I'm still looking for him in depth. Bwana Yesu asifiwe. When you come to me and tell me it's impossible, you really have to explain. Njoo na makalabrasha ya kutosha unieleze kwamba why is it impossible? And this is the same God who is here for you this morning. Yumkini umemsihi Mungu muda mrefu, Mungu nipeleke hatua nyingine. Mungu nataka nitende makuu. Mungu nataka historia ya maisha yangu ibadilike. Lakini the Holy Spirit was showing us. Alikuwa anatuonyesha pale padogo ulipokuwa haujawa mwaminifu vya kutosha. So tell God, take me. Take me. Na yumkini umekuwa mwaminifu lakini kuna vitu vya kwako personal ambavyo vinamzuia Mungu kutenda makuu zaidi. Hii kitu kumbuka siku zote, Mungu anajali sana nafsi yako kwenda mbinguni kuliko maumivu unayopitia. Kama anajua kitu ambacho unamuomba kikileta kwako utapotea, ni bora usiwe nacho. Anaona ni bora usiwe nacho ili uende wapi? And we are in the last days. Jesus is coming. Everything is aligning. Yesu anarudi na kila kitu kinaonyesha. Lazima tukumbuke, pamoja na yote tunayokuwa nayo hapa duniani, tukumbuke mbingu ipo. Tukumbuke Yesu anarudi. I want us to pray this morning. Praise God. Tunataka tuombe. Rise. Nastahili kuabudiwa. Nastahili wewe Yesu. Nastahili kuabudiwa. Nastahili wewe.